Hili kwenye Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 mstari wa 41 mpaka 45. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ile ya 18. Nadhani nishataja jina langu eh? David Mpinga. David Mpinga ndio jina langu. Ni Mnyiramba aliyempokea Bwana Yesu. Haleluya. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 nitasoma mstari wa 41 mpaka 45. Maandiko matakatifu yanasema, naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande baharini. Akakwea akatazama, akasema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akatazama, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa ajili ya maneno haya ambayo tumeyasoma masikioni mwetu. Naomba ukayabariki, ukayapake mafuta maneno haya, yasababishe kile ulichokikusudia kwa ajili ya roho hizi ambazo ni mali yako. Asante kwa sababu utanitumia nami kama chombo chako, maana ninakutegemea kwa asilimia zote. Bila wewe mimi siwezi kitu chochote. Ninakupa utukufu Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Niseme tu tangu nimeingia kwenye nyumba hii ya Bwana nimejisikia vizuri sana. Nimebarikiwa mno kwa uimbaji wa nguvu. Nikaamini kabisa kumbe Mungu anaangalia utayari wa moyo. Watu wanaoabudu katika roho na kweli wakiwa tayari, anashuka, hana upendeleo. Haleluya. Hebu nisaidie tena kumpa Mungu utukufu. Kwa kweli nimebarikiwa na uimbaji mzuri, kwaya nzuri zimechangamka, zinaimba mpaka roho ameshuka kabisa, ameshuka leo. Haleluya. Kwa hiyo hongereni sana watu wa Mungu, msijidharau, ninyi ni watu muhimu mno, kwa sababu Mungu anawapenda na Mungu amewachagua na amewaweka. Jina la Bwana lipewe sifa. Somo ambalo ninataka kulisema ni usidharau mwanzo mdogo. Usidharau mwanzo mdogo ndio somo ambalo ninataka kulifundisha au ujumbe nilionao, usidharau mwanzo mdogo. Waswahili wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Na wanasema hata ng'ombe aliwahi kuwa ndama. Huyo ng'ombe unayemwona kuna siku kalikuwa kandama kanarukaruka kanarukaruka, leo ng'ombe mkubwa anatoa maziwa, anafaidisha kabisa familia na watu wanajisikia vizuri. Kwa hiyo usidharau mwanzo mdogo. Upata kusikia habari ya askari mmoja miaka ya nyuma wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Yule askari alikuwa ameokoka, amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na alipokuwa vitani ikatokea kwamba wanashambuliwa sana. Yaani maadui wakawa andama mpaka wakawa wamepungua, wameisha kabisa. Akabakia yeye sasa anakimbia kimbia, na maadui wakawa wanamfuatilia kwa nyuma. Sasa katika kukimbia kwenye vimilima vimilima, akakuta kuna kahandaki fulani kadogo, ni dogo tu, ili la nguruwe amechimba, ambalo aliendi hata mbali. Akaingia tu kiasi tu cha kufunika miguu isionekane.
Akiwa pale akawa anamwambia Mungu, hivi Mungu kweli utaniacha mimi nife namna hii jamani? Mungu wangu, kwa nini Mungu unaniruhusu nife? Akawa anamwomba Mungu, na wale maadui wakawa wanakuja wakasema, alikuwa maeneo haya haya, alikuwa maeneo haya haya, hajaenda mbali, hajaenda mbali. Sasa wakati maadui wanazunguka huko, yeye amekaa pale anaangalia kwenye mlango wa hilo handaki. Akatokea buibui mdogo akawa amepita pale. Moyoni akasema, Mungu, sasa huyo buibui ndio nini? Lakini Roho Mtakatifu akamwambia, wewe tulia tu, vita sio yako, vita ni yangu, si umeshaniachia, si umeshaniambia nikusaidie, tulia tu uone mkono wa Bwana. Basi buibui akaanza kazi ya kwenda hivi, anarudi hivi, anaenda hivi, na wale watu kumbe wakawa wamefika pale. Alipofika pale, mmoja akasema, afande, kuna shimo hapa. Kuna shimo. Hebu wote wakawa wamekusanyika hapo. Sema inawezekana amejificha. Atakuwa humu humu ndani. Hebu ngoja nipige bomu humo humo ndani, kama yupo basi ajifie. Wakati anajiandaa kufyatua bomu, kulikuwa na kamanda ambaye hakuwepo pale, ndio akawa amekuja. Mnasemaje? Mnataka kufanyaje? Sema tunataka kufyatua bomu hapa jamaa, maana hakuna shimo lingine la kujificha isipokuwa hapa. Akasema, hivi nyie mna akili au mnataka kutumia tu silaha ovyo ovyo? Hivi hata akili hamna. Ili shimo, angalia buibui ametanda juu, saa ngapi huyu mtu ataingia na buibui akatanda hapo? Hebu tuondoke zetuni hapa bwana, Hamna kitu hapa. Basi jamaa akarudisha bomu lake, wakaondoka. Yule jamaa akawa ameponywa na buibui. Makofi kwa Bwana Yesu. Usidharau mwanzo mdogo. Usidharau mwanzo mdogo. Hapa tunaona kisa cha mtumishi wa Mungu Eliya. Eliya alipoona mambo yamekwenda ndivyo sivyo, watu wanaabudu miungu, watu wanafanya wanavyotaka wao, hasira ya Mungu ikawa imewaka juu yake. Akatamka neno la imani, tunasema karama ya imani. Akasema hakutakuwa na mvua kwa miaka 3 isipokuwa kwa neno langu. Lilikuwa ni karama ya neno la imani. Hii karama huwa inakuja pale kunapokuwa na uhitaji na unajikuta unaongea maneno ya nguvu sana. Unajua maneno ya Mungu yanaleta uzima. Unapolinukuu neno la Mungu linaleta uzima kwa wale unaowatamkia. Akasema kutakuwa na mvua kwa miaka 3 kwa sababu mmegeukia upande, mnaabudu miungu. Alafu akatoweka. Na alipoondoka sasa akaanza kusakwa. Kaanza kusakwa kila mahali. Miaka 3 mvua hainyeshi. Watu wakakosa chakula, farasi zikafa, mifugo ikafa kwa sababu hakuna chakula. Lakini baadaye, baada ya hiyo miaka 3 ndipo Bwana akamjia, nenda kajionyeshe tena kwa Ahabu, nenda. Akasikia hiyo sauti, ndipo akaenda kujionyesha kwa Ahabu. Ahabu alipomwona akasema, wewe mtaabishaji wa Israeli ulikuwa wapi? Akasema, sio mimi, wewe ndio mtaabishaji. Sasa ili kukomesha ubishi ni nani mtaabishaji, Eliya akasema tukutane Karmeli kwenye mlima ili tuone nani anayetaabisha Israeli, nani anayewatesa, kama ni mimi au ni wewe. Ndipo saa 9 ilipofika siku ile, Ahabu akawa amekusanya watu wake wote, alikuwa na manabii wake 450, wale ambao wanaabudu zile sanamu. Eliya akabaki, akaenda yeye peke yake, lakini hao walikuwa wako 450 na wengine sijui 200. Kulikuwa na jeshi kubwa ambalo liko upande wa Ahabu. Akamwambia, hebu anzeni ninyi kumwomba Mungu wenu tujue nani anayetabisha Israeli. Anasema wale manabii wakaanza kuomba tangu asubuhi mpaka mchana, mpaka ilipofika jioni hakuna aliyejibu. Na mpaka anawaambia kwamba Mungu wenu labda amesafiri, Mungu wenu labda anaongea. Kumbe kuna miungu mingine huwa inasafiri. Ikisafiri maana yake hakusaidii. Kumbe kuna miungu mingine wakati naongea na wengine wewe haikuoni. Kumbe kuna miungu mingine huwa imelala, sharti iamshwe. Lakini Mungu wetu yuko hai, hasinzii wala halali. Haleluya. Anasema yeye hasinzii, hata uacha mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Haleluya. Akasema Mungu wenu labda amesinzia. Baadaye walipokwama kabisa, ndipo ulipowadia wakati yeye akasimama akasema, na ijulikane kwamba wewe ndiwe Mungu.
Ya kwamba mimi nimefanya haya yote kwa maagizo kutoka kwako. Biblia inasema aliposema hivyo ndipo moto ukashuka. Maana walikuwa wanasema yule Mungu atakayeshusha moto ukaramba haya maji pamoja na vitu vilivyopo, basi huyo ndiye Mungu wa kuabudiwa. Kwa hiyo Mungu wa Eliya akajitokeza akaramba maji, mawe pamoja na yule ng'ombe pamoja na vitu vyote vilivyokuwa vimekatwa katwa, na watu wote wakapomoka, wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, wakamwabudu Mungu wa Israeli. Ndio maana tunasema ni nani aliye kama Mungu wa Israeli? Haleluya. Baada ya hapo sasa hitaji likawa limebakia la mvua, la kuonyesha nani Mungu limeshatokea, la mvua. Hapo pakahitaji jitihada. Ndugu zangu, Mungu anapotaka kujibu maombi yako anataka na wewe uonyeshe jitihada, mshirikiane na yeye. Biblia inasema Mungu fanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Hata kama ni haki yako, lakini kuna kajitihada ambako anataka akaone kutoka kwako, kuonyesha kwamba ushikwapo na wewe unashikamana. Haleluya. Sasa akamwambia Eliya, nenda panda mlimani, nenda kaombe. Eliya akaenda kuomba kule juu mlimani. Na mlimani ni mbali, wanasema wataalamu wa Biblia wanasema ni robo saa kupandisha na robo saa kushuka. Kwa hiyo wakati anapanda kule kwenda kuomba, wakati anaomba huku chini, anapanda kwenda juu kuangalia, je, kuna dalili yoyote ya mvua. Akawa anamtuma Gehazi, hebu nenda kaangalie. Mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara saba. Kwa lugha nyingine aliomba takriban masaa 3.5, yuko kwenye magoti anamsihi Mungu alete mvua. Ni kweli Mungu aliahidi ataleta mvua, lakini jitihada ya magoti pia ilihitajika. Ndugu zangu, kuna mambo mengine hayatoki kama hatutaomba na kufunga, kama hatutajizatiti, hatutapiga magoti, hatutamtaka Bwana na nguvu zake, kuna vitu havitakaa vitokee. Mungu ameweka kanuni moja kwamba tukiomba ndipo yeye anajibu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwamba usidharau mwanzo mdogo. Mara ya saba ndipo yule mtumishi wa Mungu anasema, nimeona kawingu kadogo kama kamkono ka mtu, kadogo kama kamkono ka mtu. Alipoambiwa hivyo Eliya akamwambia, nendeni mkamwambia Ahabu ale anywe ajifunge, maana kuna sauti ya mvua tele. Yaani kale kawingu kadogo yeye aliona kama ndio sauti ya mvua tele. Haleluya. Akamwambia akimbie, tuondoke hapa Yezreeli. Hapa kwenye Karmeli ni porini, twende kwenye kamji ka Yezreeli ambako kako mbali kidogo. Basi Ahabu alipoambiwa akaanza mbio hapo hapo. Na Biblia inasema kwamba ile mara saba mvua ilishuka, bonge la mvua kubwa likanyesha. Ahabu alikuwa kijana kama kijana, Eliya mzee, lakini Eliya alitoka mkuku, alitoka na Suzuki akampita Ahabu. Piu! Ule uzee ukapata nguvu mpya, akawa amewahi kule, akapata kutokunyeshewa mvua. Lakini nini tunachotaka kusema asubuhi ya leo? Ili mradi umeanza na Mungu, usiudharau. Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Anataka kushirikiana na wewe akufikishe mahali fulani alipopakusudia. Biblia inasema kwamba alipotuumba, unajua mtoto anapozaliwa anakuja na hatima yake, amekunja ngumi. Kamezaliwa kamekunja ngumi katoto, kuonyesha kuna hatima yake iko mkononi mwake. Kuna ramani Mungu amemchorea iko pamoja na yeye. Kwa hiyo anapokuja anakuja na kusudi na kila kitu chake anacho mkononi ambacho Mungu amempatia. Kwa hiyo anaishi kwa kufuata ile ramani ambayo Mungu amempatia. Hata kama wachawi watatamani wafute future yake, wafute, lakini alichoandika Mungu ameandika. Hakuna wa kufuta. Bwana akisema nitakuinua, nitakuinua tu. Hata watambikia asubuhi, mchana, jioni, hawawezi kufuta hatima yako, kwa sababu aliiweka ni mkuu kuliko wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili utokezee pale ambapo kuna hatima yako, mtafute mwanzilishi wa hilo jambo lako.
Eliya aliamua kumtafuta Mungu mwanzilishi wa mvua, akapanda mlimani kwenda kuomba. Tena hakukata tamaa, aliomba hata kama hakuona matokeo, hakukata tamaa. Biblia inasema ombeni bila kukoma, ombeni bila kuchoka. Ndugu zangu, hakuna vitu vinavyoweza kuja kirahisi rahisi. Hata upande wa giza kuna vitu wanavitoa, kuna dhabihu wanazitoa, kuna namna wanafanya wapokee wanachokitaka, kuna gharama. Mungu naye ana gharama zake za usichoke, usikate tamaa, usivunjike moyo, usiishie njiani, endelea kupambana. Eliya aliamua kumtafuta mwanzilishi, akafunga masikio kabisa kusikia neno kukata tamaa. Nilisikia kisa cha mashindano fulani, alikuwa ametolewa mashindano ambayo vyura waliambiwa mkifika pale juu kuna zawadi mtapewa. Yalikuwa mashindano ya vyura. Sasa vyura wakawa wanapanda juu kabisa mlimani, na wakati wanapanda wale vyura kulikuwa kunasikika kelele nyingi kwa vyura wengine waliokwama. Ah, nyie mfiki mbali bwana, hata sisi tulianza kama nyie, hamwezi kwenda popote bwana, haya mazingira sisi tunayajua. Wakawa wanakatishwa tamaa na wale wengine ambao wamekwama, wameishia njiani. Kwa hiyo vyura wengi wakawa wanakata tamaa, wanaacha kuendelea na kuruka kwenda juu kwenye ile zawadi waliokuwa wameahidiwa. Lakini akatokea chura mmoja hakukata tamaa, akaendelea kuruka tu, anapanda tu, anaruka tu, anapanda tu, anaruka. Wakashangaa, huyu chura ana akili gani? Mbona hakati tamaa pamoja na kelele zote? Mwisho akawa amefika juu kabisa yule chura, akawa amepata ile zawadi. Sasa aliposhuka upande wa pili, waandishi wa habari wakamzonga, wakamwambia, wewe vipi, ulifanikiwaje? Mbona wenzio wote mlioanza nao wamekata tamaa? Baadaye wakagundua kumbe yule chura bwana asikii bwana, ni kiziwi, chura kiziwi. Wakasema sasa ilikuwaje? Anasema mimi nilikuwa napanda. Yaani akaongea kivitendo, ya kibubububu kuonyesha kwamba yeye lengo lake lilikuwa ni kupanda juu. Kwa hiyo waandishi wakagundua kumbe masikio yetu naye yanatuponza kutaka kusikia kila kitu wanachosema watu, watakukwamisha. Kama una lengo, weka pamba masikioni, we angalia lengo moja, nia moja, nimwone Yesu. Usiangalie waliokwama ni wangapi. Mtafute mwanzilishi. Ukimtafuta mwanzilishi, ukimwona tu mwanzilishi umefanikiwa. Ndivyo ambavyo Eliya alisema, Bwana, mimi nitaendelea kupanda juu mpaka nimpate Yesu, nimpate Mungu ambaye ataniletea mvua, maana hitaji lilikuwa mvua. Kwa hiyo jambo la kwanza, mtafute daima mwanzilishi, acha kutafuta wengine. Kuna watu wengine wanakatishwa tamaa na vibarua wenzao. Mungu asemagi uongo. Biblia inasema yeye sio mtu hata aseme uongo, yeye sio mtu hata ajute. Pandisha viwango, kadri unavyopandisha juu ndivyo ambavyo unasahau. Unajua wanasema kwamba jua ni kubwa kuliko sayari zote, lakini tukiangalia tunaona kajua kadogo tu. Ila ukitaka kujua jua ni kubwa, kadri unavyopanda juu na ndege ndivyo jua linakuwa kubwa. Kadri unavyoenda juu ndio jua linakuwa kubwa, na mwanga pamoja na mwanga wake unakuwa mkubwa, na joto lake linakuwa kubwa. Mungu wetu anakuwa mkubwa kadri unavyomwendea yeye ndivyo anavyokuwa mkubwa, ndivyo nguvu zake zinaonekana kubwa. Tumtake Bwana na nguvu zake, wapendwa. Kadri tunavyomwendea ndio tunauona ukuu wake. Mpaka Ayubu anasema, nilikuwa nakusikia tu kwa masikio yangu, leo nimekuona najuta. Maana aliongea ongea maneno ya ovyo ovyo, lakini alipokazana kumtafuta Bwana, Bwana alipojitokeza akasema, oe jamani, kumbe alikuwa anaongea ovyo ovyo tu. Ndugu zangu, tukimtafuta mwanzilishi tutauona ukuu wake, tutayaona matendo yake, tutauona uzuri wake, na hata yale yanayotusumbua sumbua yatakwama. Tumtafute mwanzilishi. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka wa shaba wanaokugonga gonga, achana nao. Wewe kaza macho yako juu kwa mwanzilishi. Piga Yesu makofi na vigelegele. Kadri tunavyomkaribia Yesu ndivyo sumu ya nyoka ingine inaisha, ndivyo matatizo mengine yanaachilia yenyewe, kwa sababu hakuna anayeweza kushindana na Mungu akashinda. Hajatokea, hatatokea. Pandisha viwango, tumwendee mwanzilishi. Ndivyo ambavyo Eliya alipanda mlimani akasema, Mungu leta Mvua, Mungu leta mvua, sio kwa ujanja wangu. Ndugu zangu, ujanja wetu wote ni Mungu wetu. Hata kama tunaongea ongea mengi hapa, lakini janja yetu ni kama sola. Sola pamoja na kuwasha taa, lakini bila jua hakuna cha sola wala sula. Yaani ili sola ionekane na nguvu ni pale jua linapowaka. Na sisi ujanja wetu wote ni Mungu peke yake. Mungu akiwa upande wetu, sisi ni zaidi ya simba. Tunaunguruma, tunafanya hivi, tunaenda kila mahali, tunatembea kifua mbele, kwa sababu tunamjua tuliyemwamini kwamba anaweza kufanya kile alichokiahidi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndugu zangu, ili mwanzo wako mdogo uzae matunda, lipa gharama. Vitu vizuri vyote vinagharamiwa. Musa alipotaka ushindi dhidi ya Amaleki, wakati wa Amaleki wanakuja kupigana kwenye Kutoka sura ya 17 mstari wa 8, Musa alipiga magoti akanyosha mkono juu, analipa gharama ya ushindi. Alipoinua mikono juu, Waisraeli wakashinda. Aliposhusha, Amaleki wakashinda. Ndipo Joshua na Huri, Haruni na Huri wakapanda kwenda kuitegemeza mikono ya Musa, na wakati kule chini Joshua anapigana vita. Ndugu zangu, gharama ni ya muhimu sana. Gharama ni ya muhimu sana, ili utokezee kwenye ule mwanzo ambao Mungu anakutaka, ule mwanzo wako mdogo, kubali kulipa gharama. Joshua amepiga Elia amepiga magoti bila kuchoka kwa masaa matatu hajainuka, anamwambia Bwana, nakutaka, bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi sifiki popote. Mpaka Mungu alijibu tena kwa ishara ndogo ya kama kamkono ka mtu, Mungu akajibu. Kwa hiyo kuna gharama unatakiwa kulipa, gharama ya muda, pesa, vipawa. Yakobo alilipa hiyo gharama pia alipokuwa anakabiliwa na kifo mbele yake. Esau anakuja na majeshi ya watu 400 kuja kumpiga aliyemchukulia baraka zake. Usiku huo Yakobo akakutana na malaika. Malaika alipojitambulisha tu, yeye akamkamata akashika, akasema sikuachi usiponibariki. Usiku kucha sikuachi usiponibariki. Haleluya. Gharama ya baraka yako lazima ilipwe.
Amen.
Haleluya. Kubali kulipa gharama. Anasema sikuachi usiponibariki. Bwana kuna kuja, asema hatoki mtu hapa. Hatoki mtu mpaka unitamkie baraka. Maana asubuhi kuna kucha, vita iko mbele yangu, nihakikishie baraka yangu. Haleluya. Akamwambia unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Yakobo. Maanake mimi mjanja mjanja. Akakiri kosa. Akamwambia kuanzia sasa hutakuwa mjanja mjanja tena wa kuiba vitu vya watu, utaitwa Prince of God. Maanake mwana wa mfalme. Maana umeshindana na Mungu, umeshindana na watu, nawe umeshinda. Haleluya. Lipa gharama. Rafiki zangu, mambo huwa yaendagi chepesi chepesi. Lipa gharama. Muda wako kwa Mungu, pesa yako, vipawa vyako, chochote ulicho nacho lipa gharama. Mambo mazuri yanataka gharama, yanagharamiwa. Maisha mazuri lazima uyagharamie, lazima ujisacrifice, ujitoe. Kama mkulima anavyohangaika, analipa gharama ya muda, sijui pembejeo, anachoenda kutafuta mbolea, anakaa huko, ananyeshewa mvua, analipa gharama. Ni Mungu hata kama mwanzo ni mdogo. Kwa nasoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 2, kuna mke wa nabii mmoja alikuwa amekutana na mdeni wake. Mdeni akaenda pale akamwambia, Bwana, mume wako alipokuwa hai alikopa kwangu, alikopa hiki na hiki na hiki, sasa deni lina muda mrefu, nimevumilia mpaka nimechoka, nimekuja kuchukua watoto wako wawili, nimekuja kuchukua mashamba, nachukua nyumba na vyote nauza kulipia deni langu. Yule mke wa nabii akalia, akalia sana, kalia. Baadaye akamwendea kiongozi wa manabii, akamwendea Elia, akamwambia, Bwana, yule aliyekuwa mfuasi wako ambaye tayari ameshaketi kwa baba alikopa alipokuwa hai na hajalipa.
Na yule aliyemkopa amekuja kutuchukua sisi. Elisha akamwambia, sasa una nini mama? Akasema mimi sina kitu isipokuwa chupa ndogo tu ya mafuta ambayo ndio nataka nikande nile na mwanangu tule tufe. Akamwambia sasa usifanye hivi, hebu nenda kwa jirani zako kaazimishe vyombo kila mahali, azimisha vyombo, majagi, majaba, ndoo, sijui plastiki zote, kila kitu, nenda kaazimishe. Yule mama akaamini neno la nabii, akaenda akazima mapipa, sijui manini, vikombe, sufuria, vyombo vyote akavijaza. Akaambiwa la pili, kisha vichukua, funga mlango, funga mlango, ubakie wewe tuna watoto wako mle ndani, alafu chukua ile chupa yako ya mafuta, anza kumiminia kwenye vile vyombo. Yule mwanamke akaamini neno la mtumishi wa Mungu. Ndugu zangu, waaminini watumishi wa Mungu nanyi mtafanikiwa. Waaminini manabii nanyi mtafanikiwa. Amini neno linalotolewa na mtumishi wa Mungu. Biblia inasema muaminini Mungu ndipo mtakapothibitika. Waaminini manabii wake ndipo mtakapofanikiwa. Amini neno la mtumishi hata kama linakuja tofauti na ulivyotegemea, kwa sababu wao ni kinywa cha Mungu. Ni God mouthpiece, yani ni kinywa cha Mungu kinachoongea. Yule mwanamke akaamini maneno ya mtumishi wa Mungu, akaazimisha vyombo kila mahali, na baadaye alipojifungia ndani ile imani yake akaanza kumimina, akakutana na muujiza. Kila anapomimina hayakatiki mpaka pipa lijae, bado yako pale pale. Anamia pipa la pili, anamimina mpaka linajaa, majaba yote, sijui madumu yote, mageleni yote, vyombo vyote, ndoo zote zikawa zimejaa mafuta. Baadaye mtumishi wa Mungu anawaambia kwamba endelea kuweka, anasema vyombo vimeisha. Anasema ili kupasha kuleta vyombo vya kutosha. Mungu akikupa muujiza, jiachilie na wewe, yani funguka mpaka mwisho, tafuta mpaka vya ziada, mpaka vya uvunguni. Haleluya. Basi anasema kwamba aliposema vyombo vimeisha, ndipo yale mafuta yakawa yamekata. Akamwambia sasa nenda kayauze, pata pesa kutosha, lipa deni lako, lakini pia yatakayobakia jitafutie chakula wewe na wanao mle mpaka kipindi cha njaa kitakapoisha. Kwenye Luka 18 mstari wa 5. Hivi atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani? Amini kwamba hata hili Mungu anaweza, kwamba hata hapa Mungu anaweza. Nakumbuka mwaka 92 tulikwenda Arusha kwa ajili ya kutoa kurekodi kwaya yetu. Kwa mara ya kwanza tulienda kurekodi mwaka 90 na no, ilikuwa 91, wakati wa vita ya Ghuba. Wakati vita ya Ghuba tulikwenda Ngaramtoni kwenda kurekodi. Kwaya ilikuwa inaitwa Mabalozi. Tulienda kurekodi, kuna wimbo wa nyuklia. Sasa tumefika pale Ngaramtoni kwenye saa 3 saa 4 tulichelewa kufika. Tukawa tumekaa wanakwaya wote, tulikuwa kama karibu 30, tuko wengi tu. Wale wenyeji wakawa wamekuja pale, wenyeji wa hapo wanaokaa pale Ngaramtoni wakaanza kuchukua mmoja baada ya mwingine, kila mmoja anachukua mwanakwaya mmoja wanaenda naye, mwingine wawili, wale wanaokaa laini za pale kota zile za pale Ngaramtoni wafanya kazi. Kwa hiyo wakawachukua, sisi tuko darasani, tuko wanaume karibu 10 na wanawake wako karibu 20. Wakawachukua wanawake wote, wakawachukua na wanaume. Lakini mimi nilikuwa mdogo mdogo, nikajikuta mimi nimeachwa peke yangu kwenye darasa. Peke yangu. Sasa nikawaza, huu udogo wangu ndio unanifanya naachwa au naonekana onekanaje jamani? Nikasikitika sana. Lakini moyoni nikasema, hamna sababu ya kusikitika. Talala kwenye mabenchi haya. Nikachukua begi langu, nikatoa shuka, nikajifunika, nikalala, nikaridhika tu. Si nimekuja kwa kazi bwana. Kambi popote. Wanasema mfungwa hachagui gereza. Basi nikalala, nina amani tu ya kutosha, najua kesho ndio tunaenda kurekodi, hii inatosha hii, wache waende. Nimelala karibu saa nzima mpaka usingizi umeshanipitia. Baadaye kwenye saa 5 mkuu wa chuo akawa amekuja hapo. Akawa anakuja sasa anakagua kagua. Alipofika kwenye lile bweni, moja ya madarasa ya pale, alikuwa ni huyu mtumishi Samuel Molel.
Nadhani ni mchungaji huko huko siku hizi. Akapita pale darasani akasema, akaambia walinzi, huyu nani amelala hapa darasani? Walinzi wakasema, hawa ni wanakwaya wametoka Singida wamekuja kurekodi. Kwa hiyo wamechukuliwa ndio walibakia huyu ameamua alale hapa hapa darasani. Atalala kwenye benchi. Akasema ndio hivyo sasa wamewachukua karibu 30, huyu ndio amebakia huyu. Basi akasema sasa hamna shida, huyu mimi nitamchukua. Huyu mimi nitamchukua, mkuu wa chuo huyu. Basi nikaamshwa pale, bwana inuka bwana mzee, pole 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 pole. Nikabeba mabegi yangu huyo, nikaenda kwenye nyumba ya mkuu wa chuo. Sikumbuki mke wake alikuwa wapi, lakini tukaingia chumbani kwake tukalala kwenye likitanda mwaka 91, siku nyingi sana. Ni kitanda kubwa chumbani kwa mkuu wa chuo, kwa bosi. Baadaye asubuhi kumekucha, wale wenzangu wameamka wanaenda kule. Wakati wananiaga nikawaambia neno moja, wakati wananiaga kina Mamoria na wengine, nikamwambia hamna shida, mimi nitalala hapa hapa kwa sababu bwana anataka kianzio. Tukitimiza wajibu wetu, Mungu ni mwaminifu. Tukitimiza wajibu wetu, Mungu ni mwaminifu. Yeye alianzisha safari ataimaliza. Wewe timiza wajibu wako. Kitimiza wajibu wako. Mungu ni mwaminifu. Huo mwanzo mdogo utakupelekea kwenye mkubwa. Timiza tu. Nilisikia habari ya mpishi mmoja alikuwa anapika pale Dodoma. Yeye rais wa awamu ya tatu alipokuwa anaenda Dodoma, kuna hoteli alikuwa anaifikia pale Dodoma. Kifika pale kuna mpishi mmoja alimwezea, akawa anampikia chakula fulani. Alikuwa anatoa ushuhuda baada ya kuwa amefariki. Kwa hiyo miongoni mwa watu walikuwa wanamsema yule rais mstaafu Mkapa, yeye miongoni mwao. Akasema alipokuwa anakuja pale hotelini kwetu nilikuwa napikia ugali wa mtama, mtama kabisa, ninasaga na mboga mboga fulani, naweka maziwa, mboga za majani. Kwa hiyo akawa anazipenda sana. Kila akifika pale hotelini anamtaka yule mpishi ampikie. Na kipindi kile alikuwa bado hajawa rais, alikuwa ni waziri wa mambo ya nchi za nje. Baadaye alipokuwa rais sasa wa nchi, akawaagiza akasema, jamani, kuna bwana mmoja ananipikiaga pale, naomba aje Ikulu au ananipikia. Akampromote, akampandisha cheo, akawa mpishi wa Ikulu. Ndio alikuwa anasimulia sasa wakati amefariki, namna ambavyo huyu mtu alimtoa chini kamweka juu, lakini kwa kupika ugali mzuri wa mtama na ile mboga nzuri iliyowekwa maziwa sijui pamoja na karanga, mboga za kawaida tu hizi sijui sasa, yani yeye anajua tu ni mboga gani. Ndio akasema jamani, mwanzo mdogo, usidharau kile kitu kidogo unachokifanya, kinaweza kukupandisha kikakupeleka mbali. Haleluya! Usidharau. Kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3, naomba tusome andiko hili. Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 8. Ufunuo 3 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Mstari wa 4. Okay, nianzie wa pili. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Kwa hiyo nasema kwamba kuna mambo machache yanatakiwa kuimarishwa, mambo fulani madogo ukiyaimarisha, ukayaimarisha, basi Mungu anaahidi ya kwamba yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitakiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika wake.
Suleimani aliambiwa kwamba omba utakalo nikupe. Kumbe ndani yake alikuwa na shauku fulani. Ile shauku ikafanya Mungu ampe nafasi ya kuomba atakalo. Kuwa na shauku kuona kazi ya Mungu inaendelea. Kuwa na shauku kuona miradi inakamilika. Kuwa na shauku kuona mchungaji wako yuko vizuri masaa yote. Kuwa na shauku, huo ni mtaji, huo ni mwanzo mdogo, usiudharau. Haleluya. Usidharau. Huo ni mtaji. Wanasema kwamba ukidharau mwiba nguo tatende. Usidharau mwanzo mdogo. Kuna mwana falsafa mmoja Dalai Lama aliwahi kusema kama unaona jambo dogo ni kama halina kitu, hebu jaribu kulala na mbu kwenye neti uone neti huyo mbu atafanya nini kama hata kuachia malaria. Huo mwanzo mdogo unaweza kukusababishia mambo makubwa. Kwa hiyo kama una mwanzo mdogo wa mambo mazuri, ile hata ile shauku tu ya kutamani kuona Bwana anatenda, ule ni mtaji. Wewe una Roho Mtakatifu, wewe una future kwenye mkono wako. Wewe kuna mambo Mungu aliandika kabla kuwepo misingi ya dunia, aliandika kwa ajili yako. Usijidharau. Kuna watu wamefungwa na jana, wamefungwa na yaliyopita. Anasema mimi natoka ukoo masikini, oh mimi sikusoma. Nilisikia habari ya bwana mmoja aliokota tembo. Tembo kakiwa katoto kadogo tu katembo akakaokota kule porini. Alipokaleta nyumbani akafunga mguu wake akaweka kwenye mti, akawa anamlisha kila kitu, lakini tembo amefungwa kwenye kale kamti. Yule tembo amekuwa mpaka amekuwa mkubwa, yeye anafungwa kwenye kale kamti. Baadaye kuna watu wakaja wakasema, ina maana huyu tembo ameshindwa kung'oa, mbona tembo anavunja miti, anashindwa kung'oa? Kumbe yale mazoea kwenye kale kamti, anaona kama nilipokuwa mdogo kalinishinda, basi mpaka ukubwani sitaweza. Badilisha mindset yako. Usiishi jana, ishi leo. Haleluya. Usiishi jana kwamba jana sikuwa mimi sijui tulikuwa hivi, sikusoma, nilifeli, sijui niliwahi kufanya hivi. Achana na jana. Jana ni historia, it's a lesson, ni somo. Badilisha. Kama huwezi kuibadilisha jana, badilisha akili yako, mtazamo wako kuhusu jana. Ng'oa hicho kigoli, endelea mbele, songa mbele. Haleluya. Wala usifungwe na kesho, hivi miaka 10 ijayo itakuwaje? Biblia inasema msiwaze waze mtakavyojibu, mtakavyoulizwa. Roho atawapa la kujibu huko huko. Msijisumbukie itakuwaje, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo usifungwe na jana, usifungwe na kesho. Wewe pambana siku ya leo, Mungu anataka nifanye nini? Achana na kuishikilia jana, hata kama ulikosewa nini, ilishaisha. Wanasema mla ni mla leo, mla jana kala nini? Ishi leo, usikubali akili imefungwa na jana. Nisikia habari ya mmoja alikuwa amefuga samaki wake kwenye bwawa, alafu baadaye wale wataalamu wakaondoa hicho kioo. Kwa hiyo wakawa yule samaki mkubwa anapishana na wale wadogo tu. Kila kiwaza kuwatafuna anawaza kioo, anaogopa. Kwa hiyo mwisho wa siku yule samaki akaendelea kukonda tu, maana hali kila kisema ni mtafuna anawaza kioo, anaacha. Ndugu yangu, achana na kuwaza vizuizi wewe. Vilishaondolewa vyote katika jina la Yesu. Yote yalimalizwa pale Kalvari. Badilisha kufikiri kwako. Badilisha kufikiri kwako. Huo mwanzo mdogo utumie kama mtaji. Haleluya. Uhai ulionao ni mtaji tosha. Hata kama viungo vingine havifanyi kazi, lakini vilivyopo vizima ni vingi. Usiwaze itakuwaje, hii homa itakuwaje. Mungu ndiye anayejua itakuwaje. Wewe hata ukiwaza upunguzi wala uongezi chochote, bora tumtafakari Bwana. Biblia inasema mtafakarini yeye aliyestahimili mapingamizi makubwa juu ya wale waliokuwa na dhambi juu yake, wala hakutetereka wala kutikisika. Mwangalieni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba usimame kwa miguu yako, lakini nitaka nikutie moyo rafiki yangu. Rudi tumwangalie mwanzilishi. Usisahau hilo. Unapokutana na changamoto yoyote, mwangalie aliyekuita, mwangalie aliyekuweka. Huyo ndio kamdai haki zako zote yeye. Lakini pia lipa gharama. Kubali Kuna mikesha, kuna maombi, kuna kujitoa, kuna kwenda hata kujumuika na wenzio. Hizo ni gharama. Kwa mfano kesho ukienda ukajumuika na wenzio kule, ni gharama umelipa, lakini huwezi kurudi hivi hivi. Kuna vitu utavipata tu. Usiwe lazy, yani usijiachilie tu, naishi maisha simple simple. Ndugu zangu, maisha ya gharama ndio huwa yanalipa. Esau alidharau ile gharama, akasema kwamba itanisaidia nini haki ya uzaliwa wa kwanza, akaidharau. Rafiki yangu, usidharau hata mambo madogo yanaposema hapo, usipende kuwa mtu wa kudharau, kupuuzia. Biblia inasema mtapataje kupona tusipojali? Jali vitu vidogo vidogo. Vidogo ndivyo vinaweza kumuinua mtu na vidogo ndivyo vinaweza kumshusha mtu. Kwa hiyo jali, lipa gharama. Lakini hata kama akili yako inasema hili haliwezekani, kumbuka kwa Mungu yote yanawezekana. Hakuna msamiati haiwezekani kwa Mungu. Misamiati yote inafaa kazi, kasoro haiwezekani, neno haliwezekani huwa halipo kwa Mungu. Kwa Mungu wa yote. Tena anasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Uwe na sababu ya kumdai Mungu, timiza. Nimekwambia hata wale wanaorukaruka, wale nyani, anaporuka miti anamwambia mtoto nishike, timiza wajibu wa kunishika, ndipo na mimi nitatimiza kukukwepesha na mishale yote, nitaruka huku na, lakini wewe nishike. Jishike kwa Mungu, yeye Mungu atakuepusha na mabaya yote, lakini una nafasi yako ya kujishika. Kijishika naye anakushika. Waswahili wanasema ushikwapo na wewe shikamana. Mkamate Mungu, atakuepusha na mabaya yote, atakulinda utokapo na uingiapo, lakini wewe jukumu lako ni kumshika. Mkamate sana, usimwache aende zake. Usiku na mchana ita jina lake, sahau yote. Unaweza kumwita mama asikusaidie, mjomba asikusaidie, lakini Yesu hajawahi kuitwa akaacha kusaidia watu. Atakuonekania bila shaka yoyote. Funika macho sasa, tumwabudu Bwana, tuweke ala nzuri.